Ni hao. Kwa jina naitwa Shafii Omari, mwanamichezo wa Wushu, nikiwa chini ya Master Mfaume, klabu yetu ikiwa ipo Kinondoni studio. Naam, niliamua kujifunza mchezo wa Wushu kwa sababu ndoto zangu zilikuwa kufanya michezo hii ya Wushu tangu niko mdogo. Nilikuwa napenda sana michezo ya ngumi. Sasa katika ukaguzi wangu wa michezo ya ngumi yote nikaona michezo ya Wushu ndo ambayo ilikuwa imenivutia, kwa sababu tunapokuwa watoto najua lazima upitie pitie kwenye mabanda mabanda ya TV haya, nikaangalia picha nyingi, una picha za Kihindi, za Kichina. Kwa hiyo nikawa navutiwa sana na mchezo wa Wushu ambao wanacheza wa China. Baada ya kufuatilia, kwa sababu mwanzo kwanza nilikuwa sielewi maana ya karate, kati ya karate na kung fu mimi nilikuwa najua ni kitu kimoja tu. Sasa katika kuzunguka zunguka nikaja nikakutana na Master Mfaume, nikakutana na huyu mtu nikajaribu kumdadisi kwa sababu yeye ni mwanamchezo ya hiyo Shaolin Temple. Ikabidi nimuoji, akanielewesha na nikaweza kupata ujuzi zaidi ya kati ya kutofautisha ya karate na Wushu. Nilivutiwa kujiunga na Master Mfaume kwa sababu baada ya kumfuatilia nikaja nikagundua kwamba ni mtu ambaye ni rahisi kwangu mimi kuja kukamilisha ndoto zangu kutokana na nafasi aliyokuwa nayo kitaifa na katika michezo hii. Kwa hiyo najua nikiwa na yeye ni rahisi sana kuweza kufika kukamilisha zile ndoto zangu na vile ninavyovihitaji. Ndoto zangu katika mchezo huu, sababu mimi napenda nijifunze kisha niwe na mimi niweze kufundisha wengine. Kwa hiyo napenda niweze kuwa mwalimu. Upande wa changamoto, na changamoto nyingi sana ambazo zinazonikabili kwa sababu kija kuangalia muda niliokuwa nao au umri niliokuwa nao, yani nimechelewa sana, naweza kusema nimechelewa. Ningependa nipate hii michezo kipindi kile ambacho nilipokuwa niko free zaidi, kwa sababu sasa hivi nagonganisha vitu viwili kwa wakati mmoja. Michezo naipenda na huko maisha nayo pia inabidi nihangaikie. Kutokana na muda ambao ninaotumia wenyewe, ninapata nafasi siku ya Jumamosi na Jumapili, hizo siku nyingine zote inabidi niingie kazini. Kinyume na hivyo, siku ambayo nakuwa nawahi kutoka kazini, basi nikipata nafasi tu, kwa sababu natembea na begi langu na vifaa vyangu vyote vya mazoezi. Ninapopata nafasi ndipo napochomoka moja kwa moja nakimbilia mazoezini. Kwa hiyo napata changamoto nyingi. Kuna vitu vingi ambavyo vinavyorudisha nyuma kutokana na umri niliokuwa nao pia, alafu pia nafasi kidogo imekuwa imenibana. Changamoto katika mchezo zipo nyingi. Changamoto zipo nyingi sana kwa sababu kuna mambo mengi ili uweze kuweza mpaka uweze kutulia katika mchezo. Kwanza nataka moyo. Nataka umoyo, nataka uvumilivu, alafu pia nataka uwe makini sana kwa sababu unapokuwa umeingia darasani mambo ya nje yote unataka uyasahau, uyaache kule, uweze kuwa serious na kile unachojifunza. Kubwa ninachojivunia kuwa mwana Shaolin Temple au mwana Wushu, nimejifunza vitu vingi. Mojawapo katika kujifunza tangu nilipoanza mpaka sasa hivi, yani vitu vingi sana nilivyojifunza. Kwanza unakuwa, yani nimekuwa mtu ambaye mpole, sipendi ukorofi. Naona na kuna changamoto nyingi ambazo watu wakikuona wakishakujua kwamba wewe unacheza michezo hii, mtu akikuona unacheza michezo, kuna watu ambao wanataka kukujaribu, wakupime kwanza upo vipi, ushaona. Kwa hiyo hizo vitu vyote inabidi nimeweza kuviepukana navyo. Najua ni kuishi na watu, niishi nao vipi, ushaona. Michezo ni ajira, michezo ni afya, kwa sababu mwili wako unapokuwa una mazoezi unakuwa unaepukana na magonjwa mbalimbali madogo madogo, unaweza kuepukana nayo kwa sababu ukifanya mazoezi unakuwa uko strong, afu pia unakuwa unajiamini popote unapokuwa. Unakuwa unaweza kujicontrol hasira zako na yani changamoto kutokana za mitaani, jinsi unavyoishi unaweza kujicontrol kwamba niishi vipi endapo utakuwa mwanamichezo, endapo utakuwa umeiva vizuri katika michezo. Harakati za Master Mfaume naweza nikasema ni mtu ambaye sijamuona mtu wa kumfananisha, kwa sababu ingekuwa kama wapo wamepatikana watatu au wanne ambao wanakuwa wanamuunga mkono Master Mfaume au nao wanakuwa wanaharakati kama Master Mfaume, nadhani tungetangaza sana nchi yetu na mpaka sasa ingekuwa tumefika mbali. Ushaona, kwa sababu nishajitahidi kumfuatilia jinsi anavyoitangaza hii michezo, hajapatikana mtu support ya kuweza kumpa nguvu labda ili tuweze kutangaza kiurahisi zaidi. Kwa hiyo tunapanda mdogo mdogo, kwa sababu tofauti na zamani jinsi ilivyokuwa mpaka hapa yenyewe pia tumepanda, tumepiga hatua kubwa sana. Master Mfaume naweza nikasema yuko vizuri, na ndio maana mimi nikaweza, nimefanya utafiti wangu nikaona kwamba hapa pananifaa, mpaka sasa hivi niko hapa.
Ushaona, kwa sababu kuna watu wengine wanafundisha, lakini katika mafunzo yao kila mmoja na jinsi anavyofundisha. Kuna mwalimu, sio kila mwalimu anaweza kufundisha. Kuna mwalimu mwingine yeye anaweza, anajua yeye kama yeye, lakini hawezi kumfundisha mtu. Hajui mbinu za kumwelekeza mtu ili iweze kutambua kwa haraka. Lakini mimi nashukuru Master Mfaume, tangu nilipoanza kuwa naye mpaka sasa hivi nimeweza kujifunza vitu vingi kimichezo, hata kuishi na watu pia nimeweza kupata faida nyingi nyingi sana. Nawakaribisha katika familia ya Shaolin Temple Tanzania, wadau wote wanaopenda michezo hii, wakubwa kwa vijana, watoto wote, kwa rika zote, na pia haichagui jinsia. Wote wanaopenda karibuni katika klabu yetu ya Shaolin Temple iliyopo Kinondoni.